Kuna long term sex, maanake ngono ambayo utaifanya kwa muda mrefu, yani kwa mwendelezo na kwa kujirudia.
Kusaidia. Yale majimaji au shawa huwa zinasaidia tu zile mbegu kuendelea kuelekea kwenye sehemu ya yai.
Lakini kuna short term sex, ile ngono ambayo utaifanya mara moja na hautairudia tena.
Sasa ili mwanaume uzalishe mbegu za kutosha kwa wingi zilizo bora na zenye uwezo wa kwenda kubebabisha mimba, ni lazima upate virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye vyakula, hasa kwenye protini na vitamini kwa wingi.
Utanielewa vizuri, namaanisha ngono ya muda mrefu ama long term sex ni ile ngono ambayo unakuwa unaifanya na mtu ambaye tayari umeshammiliki au umemuoa ama uko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kwa mfano, kwa sisi wa Afrika, mke wako ukiwa umemuoa umemmiliki, utasex naye kila siku, yaani utafanya naye ngono kila siku utakapokuwa umejisikia na yeye atakapokuwa amejisikia, na utaifanya kwa mwendelezo, kwa mwendelezo na kwa mwendelezo.
Kumbuka kuwa ili uweze kuzalisha mbegu nyingi lazima uwe na kwa wingi. Sasa hii ni listi ya vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kuzalisha hizi homoni kwa Moja, kuna mayai yenyewe mayai ya
Hiyo ndio inaitwa long term sex ama ngono ya muda mrefu. Nadhani utakuwa umeifahamu hii. Lakini kuna ile ngono ya muda mfupi tunaita short term sex.
mayai na mayai haya yana protini na mafuta ya kwa wingi.
Hii ni ile ngono ambayo unaifanya mara moja inajirudia. Labda kwetu sisi wanaume unaweza kuta leo umedate na Aisha, umefanya naye ngono leo, ukakuta kile kitu ambacho wewe unategemea utakipata kwake au ule bashasha ambao utalipata kwake hujalipata,
Haya yanakwenda kusaidia kuzalisha homoni kwa wingi kusaidia wewe kuzalisha mbegu. Listi nyingine ya vyakula zaidi